Ile mambo imenileta ni ujinga ile iko na hao watu wa DCP. Kama Uhuru anataka mlima iwe na amani, chama yako ianze kutembea. Hii ya DCP ni ya kugonganiza watu. Nimesikia Methu akiongea, wajua Methu ni mtoto sana. Methu wewe ni wacha mchezo bwana. Hizo story unaongea za kuchochea, hizo story unaongea za kuchochea, unafikiri Ruto ni mjinga? Ujue Ruto ni mwerevu kuliko nyinyi. Ujue Ruto ako na akili kuliko nyinyi. Ruto alichukua kiti mkiwa mnatusi Uhuru. Saa hii niliwaambia mnacheza na maisha. Umeanza wewe kukonsanisa mali ya Wakikuyu iharibiwa na Wameru. Usitaje Wameru kwa shinda zako. Wewe anza vita yako, umalize vita yako, kwa sababu wale watu matajiri katika Kenya hii ni mlima. Alafu wewe unataka kutuambia ati kuna squatter. Kwani President Ruto amekuwa kwa serikali, amekuwa rais miaka ngapi? Kutoka 1963 Kenyatta amekuwa rais, mumekuwa na Kibaki, mumekuwa na Uhuru, hamkujua kuna masquatter? Sasa Ruto ndiye atakuja amalize squatter na miaka 2. Utafanya nimeze miraa wewe, utafanya nimeze miraa juu nimekasirika. Mimi ile kitu nataka kuambia Gachagua na timu yake, tafuteni njia ya kuongeleza watu ndio mshike kura zenu za mlima bila kuwaonyesha vita. Wakati anasema 41 against 1, ni yeye anaambia Wakenya, si wale. Na sijui kama Methu kanatumia hii akili. Hiyo story unaongea si story kidogo. Unatuambia yeye maandamano, maandamano ni ya nini? Unaenda kuandamania nini? Ni unga unaenda kuandamania? Wakati Kibaki Wajaluo waliandamana, walipigwa. Wakati Uhuru tuliandamana, nilikuwa na kesi karibu 19. Kwani nyinyi ndio special? Nataka kuambia Kipchumba Murkomen, my friend, yule ataandamana akanyangwe. Kwani sisi tulikuwa tunakanyangwa, hatukuwa watu? Wajaluo walikuwa wanapigwa juu ya maandamano, si watu. Ukienda kuandamana, my friend Methu, against government, ni serikali unaenda kupindua. Kwani unatarajia upembelezwe? Wewe enda ukaandamane, yule anataka kuandamana, shinda yako, enda andamana. Mimi nilikuwa nafikiria Mkikuyu na Meru ni mtu wa biashara. Wewe unaandamana nini na kura ni 2027? Unaandamanisha watu wa nini? Na already unasema uko na intelligence. Mali ya watu itaharibika. Sasa unashindana na mali ya watu iharibike. Kwa hivyo nataka kuambia hawa watu hivi, kupindua serikali ya Ruto, wale waliipindua wako kwa kaburi. Na hiyo mfano unampea na yule president aliwekwa ndani, wewe utaenda ndani, wache Ruto hapo. Mumejaribu kuharibu hii serikali, mumeshindwa. Mumejaribu kukosaniza Ruto na watu wa kutoka Somali, amewaleta pamoja. Najua ni nini, najua ni nini, na nataka kuambia Wakenya kitu inauma hao watu wa DCP ni vile Ruto ameleta wale mawaria wote, alikuwa anaambiwa ni Al-Shabaab. Amekuja kugundua wanajua biashara kuliko Muhindi. Wameshinda hata mlima watu wetu. Wakikuyu wameingizwa kwa siasa, wameshindwa kujifanyia kazi, wakaingia kwa siasa za upuzi, wakaingia kwa siasa zenye haziwasaidii. Sasa Waria wamechukua hizi karibu yote ni yao. Ukienda petrol station ni zao, ukienda nguo tunavaa ni yao. Kwa sababu ya nini? Mkikuyu na Meru na nini ni watu wanajua biashara, lakini wamewekwa kwa siasa ya ujinga na Gachagua. Sasa ngojeeni, mtaongea mkiwa Murang'a, my friend. Msipochunga saa hii, mkae hapa nyuma ya Kindiki hapa, mwende mkatafute mtu ako msituni, sinda yenu hiyo. Badala mtafute huyu Kindiki ndiye ako kwa system. Badala mkae na Moses Kuria, badala mkae na Dennis Itumbi, wale wako kwa serikali. Unaenda kutafuta Methu akupea speech gani? Methu anajua hata usiku. Methu anajua kuna container hazijalipiwa Mombasa. Mimi kitu nataka kuomba watu wetu ni hii. Wale watoto wako kwa serikali saa hii, kama pale Meru, kama PS Kilemi nilimwambia jana, aendelee kusaidia sacco zote kwa mlima Kenya yote, kwa sababu ndio watoto wetu wako kwa system.
Na niambie Methu, sio kila wakati mtakuwa kwa serikali. Hii serikali mulipea Ruto na ilienda. Musahau, miaka ni 10, my friend. Mulisema nyinyi ndio mulimujenga. Sasa mulimujenga na hamuwezi mumutoa. Umemjenga, ameingia kwa nyumba, wewe unanyezewa nje. Alafu unakuja kututafuta sisi tumtoe. Ruto 10, Kindiki 10. Sinda yenu hiyo. Asante. Tuonaneni mbele mbele. Na mkienda maandamano, kila mtu ambie mtoto wake akae kwa nyumba. Hakuna serikali mtasumbua na maandamano. Serikali mnaweza itoa na kura. Kama ni maandamano, vile tulikuwa tunafanywa na Raila, hivyo hivyo najua ndivyo itakuwa. Na mtu anashikangwa maune, maune, maune inalia inakuwa black Methu. Hujashikwa Methu. Oh. Uliza Mbadi. Uliza yule Mbadi unaona CS unatusi, unafikiri ameingia hapo kimchezo. Uliza Mbadi tulifinywa maune, yangu ilikuwa rendi. Ushikwe rendi tuone kama utatoka kwa nyumba. Acha upuzi. Tuonane mbele mbele. Ruto ta.